Leo nimesafiri kutoka mbali na nipo katika mazingira fulani ambayo nayaona nyuma yangu kule ni uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia nataka nizungumze na mashabiki wa Young Africans kutokana na mchezo wa leo, lakini pia nataka nipate nafasi pia kuzungumza na mafans wa timu ya Azam. Lakini pia kitu kikubwa ambacho unachotakiwa kifanya siku ya leo ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kupitia video ambayo unaendelea kuiwatch kupitia Bmamba TV. Lakini pia nataka niangalie jinsi gani ya kuchukua kama dakika 3, dakika 2. Dada, habari yako?
Ai, sina wai.
Una muda eti? Anasema unasemaje unawahi? Bana, kama jinsi unavyoona muda tena umetuacha na mashabiki kabisa ndo wanaangalia jinsi gani ya kuzama huko mpirani, na siku ya leo kitu ambacho unatakiwa ukifanya, endelea kuungana nami. Mimi naitwaga HBOG na siku ya leo kabisa naendelea kupiga mastori na mashabiki wa Young Africans. Dada niaje? Shwari, lakini umechelewa.
Kakangu nimechelewa.
Neno moja dadangu. Wewe unaangaliaje mchezo wa leo kati yenu ni Yanga na Azam?
Mchezo wa leo kwa kweli ni mgumu, ila tunachokiombea yani Yanga Afrika ishinde, kwa sababu hatujawahi kufeli kwenye kitu hata hicho kimoja. Yani kikubwa ni ushindi. Mpira dakika 90. Kwa hiyo tunataka tuziangalie dakika 90, tutajua nani anacheza, nani anafanya nini, yote yapo uwanjani. Kwa hiyo sitaki kuongea mengi kakaangu, inatosha.
Muda umetuacha.
Muda umetuacha.
Asante sana. Okay, kuna kitu ambacho nataka kukisema hapa.
Nashukuru Mungu na kiamini kikosi changu hakijawahi kuniangusha hata siku moja, hususan kikiwa kwa Azam.
Kabisa. Okay.
Na kikosi kipana na kocha mwelevu, sijawahi kufeli hususan kwa upande wa Azam.
Okay.
Na kiamini kikosi changu na kikosi kipana, kuanzia golikipa, mabeki, forward wote, striker nao wa kutosha, pointi 3 muhimu.
Okay. Yeah, hapo hapo kwenye strikers wale. Imezungumzwa kuwa mechi kama na hizi ndio mechi ambazo zinasababisha nyie kama mashabiki wa Yanga kuweza kumisi Fiston Mayele. Wewe kwa leo unaweza kalizungumza vipi au unaweza kalicomment vipi?
Kaka, Yanga sasa hivi anafunga mtu yoyote.
Okay.
Anafunga mtu yoyote mpaka Diarra leo atafunga akifanya masiala. Yanga sasa hivi anafunga ni yoyote yule. Hatuna mchezo.
Okay.
Sio ile Yanga unaoijua yeye kwamba asipofunga Mayele basi hatuna goli. Yanga sasa hivi anafunga yoyote. Mpaka Diarra leo anafunga.
Kabisa.
Kabisa.
Tegemea ushindi wa mabao mangapi?
Mbili tu.
Kabisa.
Mbili, nimetoka Bunju kuja paka hapa. Fikiria umbali wa Bunju kufika paka hapa Taifa. Mbili.
Kipengele.
Mbili.
Unaitwa nani dadangu?
Fatuma.
Fatuma huyo. Na kama jinsi unavyozidi kuona mtazamaji wa Bmamba TV, nafikiri nyuma yetu kule ni uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama jinsi alivyoongea dada yetu Fatuma, tunapiga maswali kibao na mafans wa Young African. Brother ni aje?
Poa vipi?
Fresh, una chochote cha kuongea kuhusiana na mchezo leo?
Sana.
Una lipi ambalo ungetamani kuwajuza wana Young Africans?
Cha kwanza sisi Yanga Afrika sisi kwanza viongozi wetu wenyewe sisi tumewakubali kwa ajili gani viongozi wetu sisi waelewa na wanajitambua na wanaongoza watu ambao wanajitambua. Sisi hatufatufatu mitaani, hatufatufatu majumbani tuje taifa. Sisi wenyewe tunajua wajibu wetu nini, tunakuja hapa.
Maneno mengi yameongeleka, inasemekana kuwa timu ambayo inatuwakilisha Tanzania ni Simba baada tu ya kuchaguliwa katika timu 8 bora ambazo zinaendelea kuchuana katika mchuano huu wa mashindano ya timu 8 bora Afrika. Wewe hili swala unalizungumza vipi?
Nikuulize kitu.
Yes.
Kwenye maisha usiombee kusoma, ombea bahati.
Kabisa. Ukitaka kumaanisha nini?
Kama mimi nimefika finali, yeye kaishia robo finali miaka 5, ila yeye amechaguliwa, mimi sijachaguliwa.
Kabisa.
Mimi bahati yangu mimi haikuwa mwaka huu, mwakani nitaingia na nitafanya. Na mimi nakuelekeza kitu kimoja. Yeye uwanja huu ameshindwa kuutumia kupata pointi 3, kupata magoli ya kumpeleka nusu finali. Yeye sheria yake aishia robo finali. Ila sisi Yanga Afrika kila jambo letu ni kubwa, hatuna jambo dogo.
Kabisa.
Sisi mwakani tukiingia hapa tunamletea mama kombe kwenye ardhi hii.
Kabisa.
Ile airport siku inafungua tunaenda kuchukua kombe letu la Super Cup.
Da, kabisa.
Kama mwaka huu mwakilishi wetu ametuzalilisha.
Okay.
Mwakilishi wetu ametuzalilisha. Amekubali kutoa sare 2-2 nyumbani kwake. Dakika 4 zimebakia kwa mtu kushikilia chuma.
Yeah.
Sisi mwaka huu tunaleta kombe hapa.
Okay.
Hata nakuhakikishiaje yule mwamba anakuja tena, Mwarabu anakuja.
Anakuja.
Kama Simba ameweza kupata goli 2 kwa mafuadi wale wazee, na kama Kibu amepata goli, mimi hapa namweka goli 5. Sina mbambamba mimi.
Hatari kabisa.
Mimi nina watu.
Da, ni hatari mwanangu. Jina nani eti?
Mimi naitwa Ibrahim Wajibu Migomba au Makolokolo.
Yeah. Mwanangu ambaye anaendelea kutufuatilia kupitia Bmamba TV hapo, nilikuwa napiga mastori na Ibrahim, mmoja kati ya mashabiki sugu kabisa wa timu yetu ya Young Africans kama jinsi unavyozidi kuona. Na kitu kikubwa ambacho unachotakiwa kufanya hapo ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia nikukumbushe tu mimi naitwaga HBOG, nyuma yangu kule ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda unawadia kama jinsi unavyoona ni ule muda ambao tunashuka, yani tunashuka uwanjani pale. Behind camera niko na mwanangu anaitwa Farmer Boy. Brother ni aje? Naona shauku, una shauku ya kuongea.
Mwanangu. Mwanangu, katika mechi ya leo.
Yes.
Mechi ya leo na ukia tunapata ushindi.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Okay.
Hatuna wasiwasi wote, tunaenda kupata ushindi.
Yeah. Kwa kitu gani ambacho kinachozilisha kuwa leo kabisa Young Africans mnachomoka uwanja wa Mkapa na ushindi?
Kwanza tuna kikosi bora.
Okay.
Tuna kikosi bora japokuwa tumefungwa na EF.
Kabisa.
Lakini bado tuna kikosi bora.
Yes.
Leo tunaenda kupata ushindi.
Yeah, kuna ile kauli ambayo inaongeleka zaidi sana mechi kama na hizi ndio mechi ambazo zitakuwa zinawafanya
Kwa mechi leo kila mtu anafunga shehe.
kabisa.
Kila mtu anafunga.
Okay.
Hamna mtu mmoja, kila mtu anafunga. Ndio maana katika magoli 5-5 kila mtu kafunga.
Yeah.
Yeah.
Unatofautisha vipi Yanga ya msimu huu na msimu uliopita?
Ya msimu ule ya msimu ule na sasa hivi siwezi kukuambia kwa sababu kipindi kile tulibeba ngao ya hisani, lakini sasa hivi tumekosa.
Ubora kwa sehemu gani? Yeah. Okay.
Kwa hiyo inakuwa kidogo inakuwa tofauti tofauti kidogo.
Kabisa.
Kwa sababu naweza kusema labda kipindi kile tulitolewa kwenye kombe la klabu bingwa tukaingia kwenye shirikisho, lakini sasa hivi tumevuka kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo sijajua hapa bado sijaweza kupata taswira kamili kwa bado.
Okay. Bado kabisa. Ya, tutegemee ushindi wa mabao mangapi kwa upande wako kama jinsi ulivyokuja unajipanga kabisa, umekuja umejiandaa shabiki sugu?
Leo kula 2-2.
2-2.
2-2.
Asante sana. Nani jina?
Jina naitwa Abduli.
Abduli. Mtazamaji, Bimamba TV tunaendelea kukuonesha content zote ambazo zinaendelea, na sasa hivi tupo katika mazingira fulani ambayo ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hawa ambao wanaendelea kuwaona ambao wanaendelea kuzungumza mechi ya leo ni mashabiki wa Young Africans, lakini pia nataka nikupatie nafasi pia kuzungumza na moja kati ya mashabiki kutoka upande wa pili Azam. Kama jinsi unavyoona Bimamba TV tupo kwa ajili yako. Asante sana kwa muda wako. Ikiwa ndio mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, subscribe, like, comment, share, utakuwa umefanya unyama mwingi kabisa.